Nataka niulize swali moja hivi. Tuna mashaka na wachezaji wetu tunaowazalisha, kwa maana hatuwaamini kiasi hicho cha kusema kwamba akifanya vizuri ni kama anafanya bahati, ni kama anabahatisha. Yaani hatuamini tafsiri ya maoni yenu, lakini kama nimeelewa vibaya, tafsiri anachokionyesha mchezaji mzawa ama alichokionyesha MZIZE kwa mlivyonijibu ni kwamba ni kama amebahatisha, na tunapojua bahati haiji mara mbili, tuna hofu na kumuona msimu ujao kama atafanya hiki alichokifanya kwenye misimu hii. Kwa nini tunakuwa na uwalakini huu kwa MZIZE?
Mpango sio matumizi, Ibra, na kama ambavyo tunazungumzia kwa Clement MZIZE, tunazungumzia ile consistency, unajua mwendelezo. Je, yeye MZIZE atakuwa na uwezo wa kuwa na mwendelezo wa msimu ujao? Na sio MZIZE tu,
Kwa nini tuwe na mashaka ndani ya MZIZE?
wachezaji wengi. Ushanielewa?
Yaani twende taratibu nice.
Sawa.
Kwa nini mnakuwa na wasiwasi na kiwango alichokitoa MZIZE mpaka Wydad wakamhitaji? Kwa nini msione anaweza kufanya kikubwa zaidi akiwa na Young Africans ili hata Ahly wamchukue?
Hamna mwenye wasiwasi kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi.
Sasa mbona mnalazimisha auzwe msimu huu huu?
Kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi.
Ndio.
Kila kitu kinaonekana. Mpira sio kama mti eti umeoteshwa basi unakuwa tu.
Kinachoonekana kwa MZIZE ni kipi? Kiwango bora au kabahatisha?
Ana kiwango bora.
Kwa nini tusiamini ana kiwango bora, anaweza kufanya zaidi na zaidi akiwa na Young Africans?
Pia kuna issue ya pesa ndugu yangu.
Pesa ya kwamba kwa mchezaji, kwa timu.
Yaani anavyoenda Wydad, yeye kama yeye anazidi kukuza CV yake. Lakini pia Yanga pia wanapata advantage ya kuwa na fedha. Lakini pia kaa ukijua mchezaji pia anavyocheza, kila mchezaji ana malengo yake. Pengine MZIZE malengo yake sio kumalizana na Yanga, sio kumalizia kariera yake Yanga. Anavyoenda kule Wydad ni sehemu ya hatua nyingine katika kariera yake ya soka.
Kama Wydad wamekuja na zaidi ya B kadhaa, si ndivyo? Kwa msimu huu ambao tunaamini MZIZE hajafanya kitu kikubwa sana, hauoni akiendelea kusalia pale Young Africans msimu ujao labda Wydad wakaja na ofa kubwa zaidi, kwa sababu ataonyesha kitu kikubwa zaidi, kwa sababu tunaamini tayari ni mchezaji ambaye ana kitu ndani yake.
Ndio. Kaa ukijua hapo kama Wydad wamekuja na ofa hiyo, kwanza angalia pressure ya mchezaji kwa sasa hivi.
Ndio.
Pengine ile inaweza ikaja ikamletea ikampressurize zaidi hata akashuka kiwango. Kwa sababu anajiona mimi nacheza Yanga ndio, lakini mimi sio kwa sasa hivi sio level zangu za kucheza Yanga. Kwa anaweza akawa anaenda na mawili mawili. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine inaweza ikampelekea
Sio level ya kucheza Yanga kwa sababu amehitajiwa na Wydad ama nini hapo?
yani kwa kipindi hiki ambacho Wydad wameshaleta ofa kubwa mezani kuhusu yeye.
Nilipaswa niondoke.
Yes, kwamba kwa nini viongozi wananizuia? Pengine mimi nilistahili kwenda kule. Umeona? Kwa hivyo pale akaenda na mawili mawili kwamba kule ofa imetoka ofa kubwa, lakini kule ninapoenda ni sehemu ya njia zangu za mafanikio, nafuata sehemu ya njia zangu za mafanikio. Kwa hiyo hiyo hapo kwa namna moja inaweza ikamtoa mchezoni, asiwe na kiwango bora. Hatujasema kwamba Clement sio mzuri, ni mzuri, na ndio maana imekuja ofa kutoka kwenye klabu kubwa barani Afrika kama Wydad Casablanca.
Kwa nini tusiwekeze kwenye kumshauri MZIZE aongeze kiwango bora akiwa na Young Africans ili msimu ujao tusimuone Wydad tu tumuone na Ahly akiongezeka kumtaka MZIZE?
Nafikiri unasikia Ibra, nafikiri kila klabu ina policy kwa maana policy yake, kwa maana sera za kuuza na kuweza kununua, sio?
Naam kaka. Ndio.
Young Africans ni klabu ambao mara nyingi wao wamejikita zaidi kwenye kuweza kununua sio kuuza,
Wananunua Yanga kuliko kuuza.
kuliko kuuza. Yaani wana prefer zaidi kubuy na sio kusell. Na nitakupa tu takwimu chache. Niambie mchezaji wa mwisho Young Africans kuweza kumuuza kwenda kwenye klabu husika.
Mayele
Mayele kuwa mchezaji wao.
ambaye alikuwa ni wa Manyema,
Yes.
ambao ni wa kwao wakamuuza.
Wa kwao wakauza kwamba ana mkataba mwaka mmoja au miaka miwili iliyobaki, ikaja klabu ikaweka pesa mezani, wakazungumza, wakamaliza deal, wakauza. Nitajie ni nani?
Kwenda timu kubwa au
Hata kama ni ndogo, wewe nitajie.
mchezaji ambaye ametoka Young Africans akaenda sehemu nyingine kwa kuuzwa,
Kwa kuuzwa, acha naondoka free.
ana mkataba wanamuuza. Mimi nafikiri Mchezaji ambaye alikuwa na moto wa kuuzwa alikuwa ni Mayele, lakini hakuwa wa kwao. Lakini sasa ukiangalia hata kwa miaka nyingine nani ambaye aliwasha sana tuseme ameuzwa? Basi ni Faisal.
Faisal na kuuzwa kwake situations unaijua.
Lakini wameuza Yanga Afrika.
Lakini kwa sio kwa kupenda.
Wameuza.
Wameuza kwa sababu mama alizungumza bana, kaeni na kijana malize dosari. Hakukuwa na namna na kauli.